Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imethibitisha kumuua kiongozi mpya wa Hamas Yahya al-Sinwar. Israel imethibitisha kwamba vikosi vyake vya IDF vimemuua kiongozi mpya wa kundi la Hamas Yahya Sinwar kufuatia operesheni yake katika ukanda wa Gaza. Israel imesema kwamba vikosi vyake vimepambana na kuhakikisha wamemuua kiongozi mpya wa kundi hilo la Hamas kufuatia operesheni yake katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni Israel Katz amethibitisha kifo cha kiongozi huyo wa Hamas aliyekuwa akisakwa baada ya taarifa za awali za kufariki kwake kusambaa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesifu kuuawa kwa kiongozi huyo katika ujumbe wake wa video kwa wakazi wa Gaza jana jioni, na anasema huo sio mwisho wa vita huko Gaza, bali ni mwanzo wa mwisho na fursa kwa wakazi wa Gaza kujikomboa kutoka utawala dhalimu wa wanamgambo. Sinwar anachukuliwa kama mratibu mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel ambalo lilisababisha vifo vya karibu watu 1200 huku mamia ya wengine wakichukuliwa mateka, akichukua nafasi hiyo kufuatia mauaji ya Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teheran mwaka jana mwezi wa Agasti. Hata hivyo, kifo cha Bwana Sinwar kimewaibua wengi. Marekani kupitia serikali yake imefurahishwa na kifo hicho. Jeshi la Israel hata hivyo limesema litaendelea kufanya kazi katika ukanda wa Gaza kwa miaka mingi ijayo, na sasa mfululizo wa mafanikio na kuondolewa kwa Sinwar lazima kuchukuliwe fursa ya kuwarejesha mateka waliotekwa nyara na kuchukua nafasi ya utawala wa Hamas. Familia za wafungwa wa Israel na makundi ya kampeni ya Israel Hostage and Missing Families Forum yamekaribisha taarifa ya jeshi la Israel likisema kifo cha Sinwar kinawapa kusaidia kulinda kuachiliwa kwa mateka ambao bado wako Gaza. Jukwaa hilo linakaribisha kuondolewa kwa Yahya Sinwar na linahimiza kutumia mafanikio haya makubwa ili kupata kurudi kwa mateka, ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, Rais wa Marekani Joe Biden amesema atazungumza hivi karibuni na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na viongozi wengine wa Israel kuwapongeza, kujadili njia ya kuwarudisha mateka nyumbani kwa familia zao na kumaliza vita hivi mara moja na kwa wote ambao imesababisha uharibifu mkubwa kwa watu wasiokuwa na hatia, Biden alisema. Kwa upande wake, makamu wa rais Kamala Harris alipongeza kifo cha Sinwar na kusema ni nafasi ya mwishowe kumaliza vita huko Gaza. Haki imetendeka, Harris aliwaambia waandishi wa habari. Sinwar alihusika na mauaji ya maelfu ya watu wasiokuwa na hatia, ikiwa ni pamoja na wahasiriwa wa Oktoba 7 na mateka waliouawa huko Gaza. Leo ninaweza tu kutumaini kwamba familia za wahasiriwa wa Hamas wanahisi hali na kiasi cha ahueni, aliongeza Kamala Harris. Mike Johnson, spika wa bunge la Republican katika baraza la wawakilishi, pia alipongeza madai ya Israel kwamba Sinwar ameuawa, akisema kifo chake kilileta afueni kwa watu wa Israel. Sinwar alikuwa ni mtu hatari sana katika utawala wa Israel na Marekani, lakini kwa sasa kifo chake kinaonekana kuwafurahisha wa Marekani na inaonekana pia kufurahisha watu katika nchi ya Israel, hasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Maisha ya Sinwar yalikuwa mfano wa uovu na alama ya chuki kwa yote ambayo ni mema duniani, Johnson alisema katika taarifa. Kifo chake kinaleta tumaini kwa wale wote wanaotafuta kuishi kwa uhuru na ahueni kwa Waisraeli ambao amejaribu kuwakandamiza. Kiongozi wa wengi katika seneti ya kidemokrasia Chuck Schumer alisema imani na vitendo vya Sinwar vimesababisha maumivu makubwa kwa watu wa Israel na Palestina. Ninaomba kwamba kuondolewa kwake katika eneo la tukio kutafungua njia ya haraka na mara moja kuwarudisha nyumbani mateka wote, ikiwa ni pamoja na Wamarekani 7, na kufanya mazungumzo na kukomesha uhasama ambao utahakikisha usalama wa watu wa Israel na kutoa misaada kamili ya kibinadamu na njia mpya mbele ya watu wa Gaza. Hata hivyo, Iran haikukaa kimya juu ya kifo cha Sinwar. Katika ujumbe wa nchi hiyo kwa Umoja wa Mataifa ulisema nyakati za mwisho za Sinwar zitakuwa mfano wa upinzani dhidi ya Israel. Wakati Waislamu wanatazama juu ya shahidi Sinwar amesimama kwenye uwanja wa vita katika mavazi ya mapigano na nje ya wazi, sio katika maficho, akiwakabili adui, roho ya upinzani itaimarishwa, ujumbe uliandika katika chapisho kwenye ukurasa wa X wa nchi hiyo ya Iran. Hata hivyo, Iran imeeleza zaidi kwamba itahakikisha inalipiza visasi visivyomithilika kwa nchi hiyo ya Israel Kutokana na kifo cha Yahya Sinwar ambaye amechukua mamlaka baada ya kuchukua uongozi kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teheran mwezi wa Agasti mwaka huu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea huko Gaza, na ni kwamba kiongozi wao mkuu sasa ameuawa, na hii ni sherehe kwa upande wa Israel na Marekani, lakini Iran inadai kwamba lazima kisasi kilipizwe juu ya kifo cha bwana Yahya Sinwar. Basi endelea kuwa nasi.